Goli zuri, goli zuri. Gor Mahia hawakukata tamaa, wakawa bado hapa. Austin Odhiambo akawekwa chini na mwamuzi Philip Brook akasema weka pale goal kick. Mawasiliano, baadhi ya mashabiki walidhani kwamba ilikuwa ni mkwaju wa penalti, lakini hata deputy patron na chairman walidhani kwamba ni mkwaju wa penalti kwa manufaa ya Gor Mahia, lakini kikubwa kabisa ikawa ni ngoma ya goal kick ile, jinsi alivyotafsiri mwamuzi. Aliweka mguu wake mbele hapa, unaweza ukasema hapa ni maamuzi sahihi ya mwamuzi. Kipindi cha pili kikawa kipindi cha nani ambaye atakuwa anacheka tena. Hii ilikuwa ni nafasi ya Duncan Odhiambo Omala kudokoa tu ule mpira kuweza kuweka nyuma ya Kevin Omondi, lakini akachelewa kuweza kunyorosha mguu wake wa kulia au mguu wake wa kushoto. Bernard Ouma akakwatuliwa hapa na Enoch Morrison. Bernard Ouma mchezaji ambaye unaweza ukasema kwamba ameonyesha ubora, wakapata ikabu ikaletwa moja kwa moja Albin Manosra Gor Mahia kuweza kuandikisha goli la pili, lakini mwisho wa siku goalkeeper Ernest Mohamed akasimama kwa uimara mzuri. Tukio hapa likafanyika, ikaletwa ngoma kwa Duncan Omala akampatia vizuri kabisa Enoch Mashaka, Mashaka akapiga shuti. What a goal, what a shot, what everything hapa mtazamaji, kama nataka kuweka weka tu, lakini mwisho wa siku si mfungaji sana vile, lakini kwa goli hili ameweza kumnyanyua na kumfanya tabasamu mwalimu Nicholas Muyoti. Goli ambalo moja kwa moja likawarejesha uongozini, likawarejesha juu, likawarejesha kuweza kumiliki mchezo huu Naiboys Nairobi United. Enoch Mashaka, mali ya zamani ya wanaforodha kule Mombasa. Mwisho wa siku amsha amsha, asema hii ndio Nairobi United, sisi ndio wale tumekuja kuchapa. Akanyanyuka Gavana Johnson Sakaja, akasimama Rais Hussein Mohamed, akasimama vile vile Country Director Sasha Kreneta wa Mozzart Bet. Mashabiki moto baruti zikaendelea kuweza kuwashwa kwenye uwanja huu, na hapa ndio kusema kwamba shughuli ikawa ni pevu kwa Gor Mahia, shughuli ikawa inaenda sivyo, shughuli ikawa tazama goli yadi kama 30 hivi zinafika mtazamaji, lakini kazi mwisho wa siku unaweza ukasimama na kumpongeza Leslie Owino zaidi, unampongeza vile vile mchezaji Bernard Ouma zaidi, vile vile unaweza kumpongeza Brian Ogutu na wachezaji wengine ambao unaweza ukasema kwamba wamefanya kazi nzuri kwa timu hii ya Nairobi United. Kwa pamoja hapa ni sherehe, kwa pamoja ni kushangilia goli ambalo moja kwa moja unaweza ukasema kwamba limekuja. Tazama tukio jingine hapa, pasi ikapenyezwa ikawekwa mbele ya mtu akaitaka akawekewa, lakini akafunga goli ikawa ni offside. Duncan ama Benson Omala huyu kwa upande wa Gor Mahia. Tazama picha za moja kwa moja, maamuzi sahihi ya mwamuzi msaidizi wa pili Adam Juma, FIFA referee, maamuzi yake yalikuwa sahihi kabisa, aliweka mkono wake vizuri. Tukio hili hapa moja kwa moja, tukio ambalo walikuwa na uwezo wa kuweza kuandikisha goli jingine. Nguvu mpya mchezaji huyu Brian Ogutu, lakini kichwa kile kikapigwa na mchezaji Michael Karamo, ikawa pia na yeye Michael Karamo kile kile kilichompata nambari 22 mwenzake Benson Omala kikampata kichwa hicho pia yeye akivalia jezi nambari 22. Sadfa iliyoje tukio hili hapa sasa, wakauanza vizuri Gor Mahia, ikapenyezwa kutafutwa Austin Rolls Royce Odhiambo akawekwa chini hapa. Mwamuzi bila kupepesa macho nje, bila kutazama kando, Phil Brook akasema kidoto kile pale, kidoto ni kile pale, zile kaya ziko. Akasema tulia kwanza, tazama. Alikanyaga ule mpira Lennox Ogutu, lakini maamuzi ya mwamuzi kawaida yanasalia kwa maamuzi ya mwisho. Aliufikia ule mpira, lakini kwa tafsiri ya Philip Brook akamwambia kwamba amecheza visivyo. Alpha Chris Onyango hapa alikuwa anatafuta goli lake la tano, akawa amefunga magoli manne. Alpha Onyango akasimama mbele ya mpira ukiwa katikati mbele yake Ernest Mohamed, na alivyopiga Alpha Chris Onyango moja kwa moja watu wakadondoka chini, wakajua kwamba hii sasa imekuwa ngumu, hii sasa imeenda fyongo. Goalkeeper Ernest Mohamed akacheza kwa umakini mzuri, akacheza kwa ubora. Zikawa dakika za nyongeza ambazo zilikuwa zinavukuto, dakika ambazo bila shaka Zimeweza kuwachanganya hapa kina Morrison. Tazama tukio lenyewe, aliweza kucheza mpira lakini mwisho wa siku maamuzi ya mwamuzi Felix Brook ama Philip Brook akasema weka pale, lakini Ernest Mohamed yeye akasimama kwa uimara mzuri akauweka ule mpira kando kabisa. Ikawa ni fadhila kwa Nairobi United, ikawa ni ubora kwa Nairobi United, ikawa ni ubingwa kwa Nairobi United. Nairobi United hapa wakatoka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Gor Mahia. Hapa moja kwa moja shilingi milioni 2. Hapa moja kwa moja kuingia ndani ya CAF Confederations Cup. Hapa ni kusema kwamba Nairobi United itakuwa miongoni mwa timu mbili ambazo zitaingia kwenye kitabu cha CAF kwa msimu wa 2025 2026. Awali ikiwa ni Police FC kwa kushinda taji la ligi kuu taifa Kenya, lakini hapa what a season, what a season, what a season. Mwalimu Nicholas Moyote akasema kwamba amazing, amazing, amazing. Nairobi United moja kwa moja hapa unasema kwamba ubora wao umeonekana. Wanatoka NSL kuingia ligi kuu taifa Kenya, na wakati huo huo wanakuja kuhakikisha kwamba wanapata ushindi kwenye mechi ya FKF Mozzart Bet Cup na kuweza kuwabandua Gor Mahia ambao kikubwa kabisa wenyewe wanasema kwamba hakuna vifo viwili, kifo ni kimoja tu. Wanakufa kifo chao Gor Mahia cha kumaliza msimu bila taji lolote. Tazama sherehe, tazama amsha amsha, tazama vibe hilo la wachezaji. Hizi ndizo zimekuwa nyuso za baadhi ya mashabiki wa Gor Mahia. Hawaamini, hawajui watapita wapi, watasemaje, itakuwaje wao kama Gor Mahia kumaliza msimu bila taji lolote. Ndio hivyo ndivyo ilivyotokea, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Tazama bado amsha amsha, ikawa ni ule wakati wa kuhakikisha kwamba mwanamwali anapewa yule ambaye anastahili. Hapa haangaliwi ni nani ambaye amelipa mahari ya juu, bali anaangaliwa yule ambaye mwanamwali mwenyewe amempenda. Hapa ikawa ni kuvalishwa tu MVP wa michuano hii mwaka huu, goalkeeper Ernest Mohamed akatangulia kabisa kwa kwanza kuweza kuvalishwa medali, medali ambayo moja kwa moja ni dhihirisho kwamba watacheza michuano ya kimataifa, ni dhihirisho kwamba wao ni mabingwa. Enoch Mashaka goli zuri amefunga kwa kweli, labda huenda likawa ni miongoni mwa magoli yake mazuri, ama likawa goli moja ndani ya magoli yake mazuri, ama likawa hili ndilo goli lake zuri tangu aanze kucheza mchezo huu wa mpira wa miguu. Lakini kikubwa kabisa hapa ndio ilikuwa kurasimishwa Isaac Ouma, nahodha huyo kwa upande wa vijana wa Nai Boys, akapewa kikombe kile kikishikwa pamoja na watu wawili muhimu, rais wa shirikisho pamoja na country director wa Mozzart Bet. Akaenda kutafuta mashahidi na mashahidi ni wachezaji wenzake. Wao wakasema ndio, sisi ni mashahidi, tumekuwepo, tumekuwepo na tumekuja. Na rasmi wakatangazwa mabingwa, rasha rasha rashasha zikapanda juu rasmi. Nai Boys, Nairobi United, mabingwa wa Mozzart Bet Cup msimu wa 2024 2025. Hapa ni rasmi kwamba Nai Boys wako ndani kimataifa, wako ndani ligi kuu. Hongera, hongera, hongera Nairobi United.